Kupitia kikao hichi na kwa haya tuliojifunza kwa wenzetu ambao tumeshuhudia, na kama alivyosema mwenyekiti wa ujenzi Sheikh Juma hapo kwamba jambo hili wanaomba liendelee. Kuendelea kwa jambo hili kunahitaji watu. Kwa hiyo watu muhamasishe ili wafanye nini? Waendelee na kushiriki kwa sisi viongozi katika matukio kunawafanya watu wa kawaida waone kwamba lina umuhimu. Jambo muhimu linapokosa watu muhimu, wale wasiokuwa na umuhimu huona halina nini umuhimu. Lakini jambo muhimu likishiriki na watu wenye kujua umuhimu, wasiojua umuhimu wataona la nini lina umuhimu. Kwa hiyo tushiriki katika hili, katika kuhamasisha na tuwepo. Lakini la mwisho niseme kwamba ni vizuri basi tuandae faili maalum, kila msikiti uandae faili maalum ambalo wanaharakati wote katika kheri waandikwe kwenye orodha, kwenye karatasi maalum. Itakuwa ni rahisi kuwa na kumbukumbu zao, kujua, na ni sehemu ya sensa ya watu muhimu, krimu wale ambao tutakuwa hatuna tena mashaka nao kwamba kila kila kutokea yupo huyu yupo huyu, unawaita kwa karibu. Kwa hiyo ni vizuri wote wao wameandikwa kwenye karatasi maalum. Tutapokwenda kwenye ziara ya Masjid Mufti kesho, tutaonyesha utaratibu tulikuwa tunautumia, fomu maalum iliyoorodhesha majina kwanza ya kina baba watupu, halafu kina mama watupu, na wale wahisani wa ndani na nje ya Shinyanga. Mbele ya kila jina kuna vyumba, wiki ya kwanza, mwezi, wiki ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne. Amelipa, inaandikwa, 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 hakulipa, panabakia nini? Wazi. Kwa hiyo hiyo na namba ya simu mwisho.
Na namba ya simu mwisho.
Sasa tutaonyesha utaratibu huo ili nini, ikiwezekana basi katika awamu ya pili mfumo huu uwepo, utatusaidia hata wewe kiongozi kuona kwamba katika makusanyo yangu aliyokamilisha wiki hii ni huyu na huyu, hao wengine wote hawajalipa. Ni rahisi kuwajua na kupigia nini simu, bwana hujaleta. Lakini ikiwa tu wanakuja tu kilillahi taala hivyo unapokea kwa lillahi taala, unakuwa huna kumbukumbu halisi ya